Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu cha kumsifu ni kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Si jambo la rahisi mtu kuacha kwao, mtu kuacha maskani yake, mtu kuacha baba yake, aje hapa duniani afe kwa Musyoka, afe kwako. Mimi ambaye nimefanya vituko vyote, nimefanya uovu wote, mtu aambie babake vile wewe umeonelea ni vema niende kwa ajili ya yule baba, wacha niende. Akaiacha enzi, akaacha mbingu, akaacha mamlaka, akaacha wema, akaacha sifa za malaika, akaacha wazee 24. Kazi yao hakuna kusema ni wakati wa kunywa chai, ni wakati wa kula lunch, ni wakati wa kulala. Wazee 24 wanainama, wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe. Masaa 24 hawajui kitu inaitwa breakfast, hawajui kitu inaitwa lunch, hawajui kitu inaitwa supper, hawajui kupumzika. Tangu dunia iumbwe wako pale, kazi yao ni kuinama kumtukuza Mungu na kusema holy, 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 holy is you. Na huo ndio wimbo wetu tunayestahili kuwa nao. Akaacha mbingu, akaacha enzi, akaacha malaika wote, akaja hapa akijua pale siendi kwa uzuri, pale ninakwenda kutemewa mate, pale nakwenda kupigwa mijeledi, pale nakwenda kuchukiwa, pale nakwenda kuuawa, pale nakwenda kuchukuliwa ndani ya sinagogi, pale nakwenda kutupwa nje. Ninaponya Lazaro, ninaambiwa wewe una pepo. Ninaponya mama mmoja aliyepinda mgongo kanisani, ninaambiwa haustahili kuponya siku ya Sabato. Yesu akaacha hayo mambo mazuri yote, akaja kwako, akaja kwangu, akaja kwetu, akaja Kenya, akaja Nairobi, akaja Kisumu, akaja Mombasa, akaja Voi, akaja Boya Town, akaja Makingari, akaja sikujua, akaja Mabomani, sikujua ya juu, nasari inaitwa nasari ya Unyama. Hivyo ndivyo Yesu alifanya. Huyu Yesu ni wa ajabu, na tuko kwa hii dunia kwa sababu ya business nyingine. Tuko kwa hii dunia tukiwa we cannot dare to apologize, telling people about their sin, telling people about their bad behavior. We are here on this planet to pluck people out of the devil's hand na kuwaambia hii barabara inaelekea uzimani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu kwa kupumua kwako. Ninamshukuru Mungu maana wewe nimeona ulikuwa unasimama nikiwa hapa. Ninashukuru Mungu maana ulitemuka kwa mwili wako na ukaketi. Hiyo ina maana communication ya mwili wako haina kasoro. Maana kuna mwingine ukimwambia aketi, anaenda akitafuta style, anatafuta style, anatafuta style ili apate kuketi. Yaani wewe ni David anasema hebu keti chini, na wewe unatemuka mara moja, maana Mungu amependezewa uwe na afya siku ya leo. Mungu amependezewa ukae bila maumivu. Mungu amependezewa utoke nyumbani ya leo, hata kama haujakunywa chai, kama kilikuwepo na kama akikuwepo, ulipoweka kikombe yako ya chai iliteremka. Haujakaa katika wale watu walitajwa na Ayubu, watu miili yao inakataa kila chakula kizuri. Ni mapenzi ya Mungu afya yako iko vile ilivyo. Ni mapenzi ya Mungu. Jua lilipotoka mahala hapa, definitely kuna watu wameangamia, kuna watu walikata roho. Lakini kwa nini mimi na wewe hatukukata roho? Ni kwa sababu Mungu alipenda usikie ujumbe siku ya leo, na ujumbe sio mwingine, ujumbe si mwingine, ni huu: choosing a good name.
Amen. Amen.
Sema kuchagua jina lililo nzuri.
Kuchagua jina lililo nzuri.
Hebu ongeza msamiati mwingine, kuchagua jina lililo bora.
Kuchagua jina lililo.
Hebu ongeza msamiati mwingine, yaani kuchagua jina lililo bora.
Kuchagua jina lililo.
Choosing a good name. The Bible says, choosing a good name is better than wealth. Yaani kuchagua jina nzuri ni bora zaidi kuliko kuchukua jina ati wewe ni Songo. Kuchagua jina nzuri Ni bora zaidi, maana ukichagua hilo jina nzuri unachagua vitu vote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yeyote anayechukua jina hili kwa njia ya ubaya, hiyo ndio dhambi Mungu anasema hataweza kusamea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu fungua Biblia yako Kutoka 20. Na uhakikishia kulingana na vile joto iko, neema ya Mungu itanitosha ili tutoke hapa bila moyo wako kunung'unika. Tutatoka hapa kwa wakati unaofaa, tutatoka kwa wakati ambao uko na furaha, wakati unaweza ruhusu neno hilo likae ndani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala tulikuwa hapa asubuhi, David amejaliwa na Mungu, sijui leo ameomba kivipi. Maana ameumauma vipengele katika ujumbe wangu na nikajua huo ni Mungu alipenda ujumbe huu. Aliumauma vipengele vingine na nikafurahia sana vile alivyokuwa hapa akiongoza. Alijaribu, sijui kama tungekuwa darasa moja ningesema huyu jamaa ameniibia mtihani, ningesema amenyoosha shingo, akasema huo ndio ujumbe. Lakini kwa sababu ujumbe niliyekuwa nao sio ujumbe nimepewa siku nyingi, ni ujumbe ambaye nimepewa. Hata unajua wakati mwingine ukiingia ndani ya kanisa, nyakati hizi naishi, ni vizuri kutengeneza ujumbe, lakini watu wanahitaji kitu ambaye kiko moto moto. Kama vile wewe huwezi kunywa chai ya jana mpaka uipate moto. Watu hawataki ujumbe unakaa na historia. Watu wanataka vitu ambaye ni moto moto vinavyoshuka kutoka mbinguni. Wa vile ukienda hapo town unakuta kuna watu wengine wanazunguka, wanaacha maduka yote, wanaenda pale kwa mafagi, wanafunga laini hapa wanunua mikate. Kwa nini wanapenda kununua mkate? Maana huu mkate unatoka jikoni saa hii. Na kweli ukila huu mkate wakati mwingine unaweza kula hata bila chai, maana unatafuna na unashuka na una joto. Lakini mkate wa jana unakaa kwa meno, na mkate wa jana unakaa kwa meno, sekunde moja ikipita ukita na unafanya namna hii, kumbe umeoza. Watu wanataka vitu vipya, vitu vizuri, vitu ambavyo vinasaidia kama ni Injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 7. Mstari huu utausoma peke yake, alafu tutaenda kwa mstari mwingine, kwa vitabu vingine. Biblia inasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, koma, maana Bwana atamuhesabia kuwa ana makosa mtu alitajaye jina lake bure. Baba wa milele, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Hili ndilo neno lako limekuja kwetu asubuhi ya leo na mchana huu wa leo. Imekupendeza na imekugharimu Bwana, hakika ukatuwezesha kulisikia neno hili. Bwana, nitie nguvu, tia watu wako moyo. Hawa ni watoto wako wa kiume na wa kike, au kuwaleta hapa ili wakakutana sarakasi. Umewaleta hapa mioyo yao ikaendelee kuwa na nguvu na kusimama na kuimarika katika siku hiyo mbaya inayokuja. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Biblia inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. David hapa asubuhi amezungumza vitu vingi. Unalitaja jina la Mungu bure kwa njia gani? Maana tunaishi nyakati za manabii, tunaishi nyakati za unabii wa kipepo, tunaishi nyakati mbovu. Mtu anakuja na kwambia Bwana ameweka neno la Mungu ndani yako. Naenda kwa David namwambia ujumbe wa Bwana, na ule ujumbe naye mwambia David, David nataka ajue kama ule ujumbe ni condemning, ule ujumbe hautokani na Mungu. Kulitaja jina la Bwana bure. Yeyote atakayekuja kwako na kumwambia Bwana amesema, na huo ujumbe unakuhukumu, huo ujumbe unakushusha, huo ujumbe si wa Mungu. Maana Mungu anasema mimi ndimi Mungu niliye na mpango wa kukuinua. Kwa hiyo ujumbe ukija wa kukushusha, huo ujumbe hautokani na Mungu. Maana Mungu anasema mimi ndimi Mungu wako, ninajua yale yanayokuwazia, wala si mawazo mabaya, ni mawazo ya kupatia mwisho wenye tumaini. Mtu anakuja kukwambia Bwana ameniambia hakika usipofanya haya utakufa. Mungu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe na uteletele. Mpe Bwana Yesu makofi. Siku hii ya leo nataka nikwambie, kulitaja jina la Mungu bure, kulitaja Mungu wako kwa ajili ya personal gain, hilo haitakiwi na ni dhambi, na ukome mara moja.
Nyakati David amejaliwa na Mungu. Tunaishi nyakati ambaye watu wa David plural Makristo. David ametaja hayo mambo asubuhi, na ni kama kwamba alikuwa ajui kama amesaidika, na ni furaha yangu wakati mwingine ile vitu ambayo unasema vinabariki mtu hata kama ni mmoja, ujue kwamba hapo uko laini. Tunaishi nyakati ambaye mtu anakupatia ujumbe na ule ujumbe it is very condemning, very condemning. Yani unapewa ujumbe unaanza kutetemeka, unapewa ujumbe unakuacha ukiwa hauna nguvu. Na Biblia inasema mimi ni Mungu wa amani, mimi ni Mungu wa ushindi, mimi ni Mungu wa baraka. Lakini manabii wanakaa na anakupatia ujumbe very condemning, very condemning. Na Yesu alikuja kufanya nini? Tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele tele. Kwa hiyo neno linasema Mungu akiongea na wana wa Israeli, msilitaje jina la Bwana Mungu wenu bure, maana mtu anayetaja jina Mungu bure, Mungu anasema sitakosa kumhesabia makosa. Kwa lugha ingine, God is saying I will not forgive that kind of a person. I will not forgive. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, tunaishi nyakati bora zaidi. Tunaishi nyakati ambaye tumenufaika pakubwa. Na huyu mwandishi wa kitabu hiki, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Tunaishi nyakati ambayo watu wanajifanya wameokoka na hawajaokoka. Tunaishi nyakati ambayo watu wakanakaa ndani ya Mungu na mtu anakukorogea sumu. Tunaishi nyakati ambayo watu wameokoka na watu hawapendi kuona Daudi akiinuliwa kiwango hicho, yani akae hata kama ikiwezekana awe hata amemuovertake mabonge. Tukiona David Yesu akichelewa akiubeba ulimwengu wote na kumpelekea Mungu mbinguni, hiyo ndiyo furaha yetu. Lakini kuna watu hawapendi hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati ambaye kijana yetu Emmanuel ana mke wake mdogo na kuna watu wengine humo nje hawafurahii. Maana wakati Emmanuel ameamua kukaa na mke wake, amechagua jambo lililo nzuri, kuepukana na tabia za ulimwengu, kuepukana na tabia mbaya na kuepukana na mambo kama haya. Lakini kuna watu ambao hawataki kuona hivyo na watu wameokoka. Kanisa hili tumeapa na tumeamua kulifundisha neno la Mungu vilivyo, kulitaja neno la Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mwandishi wa kitabu hiki Musa, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana mtu atakayelitaja jina la Bwana Mungu bure, mtu yule hatahesabiwa kutokuwa na makosa. Tunaishi nyakati David ametumia neno lingine nzuri na neno lingine ambayo it is becoming rampant in the body of Christ. Manipulating, manipulation. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yani manipulating people in your personal interest, in your personal gain. David ametaja neno hilo, manipulating people, manipulating their mind. That is not allowed in the body of Christ. Tunapolitaja jina la Yesu ama tunapolitaja jina la Mungu, tunalitaja tukiwa tunaelewa jina hili ni jina bora, na ndiye nikaamua kukwambia choosing a good name is better than choosing well. Fungua nami kitabu cha Methali 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Methali 22 mstari wa kwanza na wa pili. Kama huko hapo sema amen. Methali 22. Methali mlango 22 mstari wa kwanza. Naweza soma hadi wa tatu. Sikiliza. Heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na masikini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Heri kuchagua jina lililo nzuri kuliko kuchagua jina mbaya. Hivi David, nikikuuliza ile random bila hata kupatia taarifa, unaposikia ule kijana pale ni kitoi, kwa moyo wako huo unasikia namna gani? Yaani mtu hii ni kitoi, huyu ni mwizi, unasikia namna gani? As an individual. Mami, unaposikia ule msichana funga nyumba yako, ule msichana ni mwizi, unasikianga namna gani? Jina hilo la mwizi likitajwa unasikia namna gani? Kwa hiyo katika Biblia unaposikia jina la Yuda linatajwa unaelewa nini? Yule ni msaliti. Unaposikia jina la Hitler linatajwa, yule ni muuaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaposikia jina la Songo linatajwa, yule ni mtu ambaye ukiungana yeye kifedha utaweza kuwa ni mzuri, lakini fedha yake haiwezi kubadilisha nafsi kutoka kwa duniani na kuleta katika nuru. Kwa hiyo choosing a good name is better than wealth. Hili jina si lile jina langu Musyoka, jina lililo nzuri linalotajwa hapa ni jina la Yesu ambaye linapita majina yote, maana jina hilo amekirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Choosing a good name is better than wealth. Watumishi wa Mungu, unapochagua jina hili, David asubuhi akiomba kwa maombi yake nilisikia akisema Jehova Jireh. Ukichagua jina la Yesu you are in, na unakutana na Jehova Jireh. Jehova Jireh nini? God who can provide. Kwa Kiebrania it's God who sees. Fikiria huyu ni Mungu anatoka na Isaka na wanapanda kwa mlima, wanaenda kwa mlima, na wakienda kwa mlima, Abrahamu peke yake ndiye anayejua huyu kijana ninaenda kutoa kama sadaka. Na kijana anamuuliza dadi, hivi tunavyoenda dadi, leo umechanganyika na nini? Kondoo iko wapi? Akamwambia God will provide. Kwa hiyo Jehova Jireh, Mungu anayeona, anayeona nini? Huyu ni mzee ametoka na kijana wake na anaenda kwa msakrifisi. Na kama Mungu akifanya huu muujiza, huyu mzee akitoka huko akirudi nyumbani, ni nani angeleta uponyaji kwa familia yake? Maana mke wake anasimama kidete, utanipatia mwana wangu, utaniambia mtoto wangu umempeleka wapi, utaniambia. Jehova Jireh is God who sees. Anaona, na ni Mungu tu anayeweza kuleta uponyaji. Na ndipo ule mzee Abraham akaambia kijana, God will provide, ama God will see. Na kwa lugha nyingine, kwa wale watu ambaye wana tabia ya kuchunguza maandiko, anaambia kijana yake, sikujua wala sikudhania kama nitaingia ndani ya janga hili, sikudhania kama nitakutana na taabu hii, sikujua kama nitakutana na shida hii. Lakini Mungu ambaye anayeona sirini anaweza kuona kile unachopitia, maana yeye ana tabia ya kujua mawazo yetu kabla hatujawaza. Huyu mzee yake ni kukubali na kuchukua mtoto kuni na kisu na kuenda huko. Lakini mara nyingi tunajua Jehova Jireh, God will provide. Mungu aliprovide ama hakuprovide? Wakati wewe unakuwa katika shida unafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme, choosing a good name is better than wealth. Na jina hili ndilo jina la kipekee, jina ambalo limekirimiwa Yesu na Baba yake, na hili ni jina ambalo limepita majina yote. Waimbaji wa dunia wana tabia ya kuimba, even Buddha must bow, even Muhammad must bow, the entire world must bow, because this name is a good name. Ndani ya jina hili kuna uponyaji, ndani ya jina hili kuna ukombozi, ndani ya jina hili kuna ushindi. Unapochagua jina hili umechagua Jehova Sabaothi, yaani Bwana wa majeshi. Unapochagua jina hili unachagua Jehova Rafa. Katika nyumba yako kuna maradhi, kuna magonjwa, kuna Shida ndani ya jamii yako, unapochagua jina hili umechagua Jehova Rafa, na uponyaji wako uko mahala pale, na uponyaji wako hauko mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapochagua jina hili unachagua bendera. The Lord is my banner. Yaani bana maana nini? Unapoinua bendera wakati wa vita, usilegeze bendera. Unapoinua bendera ni kwamba unainua bendera, maana Yesu yuko mbele na msalaba wake, na wewe kama askari na mimi kama askari tunaimba wimbo wa ushindi tukielekea kushinda. Choosing a good name. Hakuna jina katika dunia hii lililo bora kuliko jina la Yesu. Na definitely tukitafuta katika jina maombi, tukitafuta katika nyimbo za Kitaita zile za zamani, ukosi kukosa wimbo. Jina la Bwana Yesu ni jina lililo bora. Chagua jina hilo kokote kule unaenda, tembea na jina hilo, maana utapata ushindi. Asifiwe Bwana wa Mungu. Unapochagua jina hilo unachukua msaada. Jina hili pia Biblia inasema ni nyama kwa watu wakubwa, ni maziwa kwa watoto, ni asali ya nyuki katika mwamba. Jina hili ni uponyaji wetu, na jina hili ni msaada wetu. Jina hili ni haki yetu, na jina hili ni ngao yetu wakati wa mateso, wakati wa shida. Jina hili ni jina lililo na msaada katika shida. Jina hili unatakiwa uliite. Bwana Yesu asifiwe. Meshaki, Shadraka na Abednego walikuta ndani ya tanuri likiwaka moto mkali. Mungu mwenyewe akutuma Yeremia, akutuma Isaia, akutuma Obadia. The Bible says God entered into that fire himself. Mungu aliingia katika ule moto, maanake jina hili ni la msaada. Tena msaada uonekana karibu wakati wa mateso. Watumishi wa Mungu, jina hili, kuchagua jina, majina yapo na majina yatakuwepo na yanazidi kuja, lakini ili jina la Yesu, ili jina ambaye Biblia imenukuu kwamba, yaani choosing a good name is better than wealth. Maana unapochagua jina hili, vile vitu unahitaji vinakufuata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapochagua jina hili wakati wa magonjwa, jina hili uponyaji uko ndani ya jina hili. Unapochagua jina hili katikati ya maadui, jina hili liko pamoja nawe. Watumishi wa Mungu, it is good to choose a good name. Better choose a good name than wealth. Tunaishi wakati ambayo watu wameachana na jina hili na wamependa kusikiliza majina. Kulingana na vile David alitufundisha asubuhi, wapo manabii na wapo watu ambao sasa wamekaa wamefunika jina hilo na hawafundishi jina hilo. Lakini jina hili la Yesu ukilichagua, nikilichagua, tukilichagua jina hili, hakuna siku nabii wa uongo anaweza fundisha kitu kiingie katika masikio yako na kikutatiza. Mtu atakuja na mambo yake, atasema na utamuwasiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Choosing a good name is better than wealth. Jina hili si jina lingine, ni jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maana anasema Yesu ni mponyaji, Yesu ni ngao yetu, Yesu ni kimbilio, Yesu ni msaada, Yesu ni ngome, Yesu ni furaha yangu, Yesu ni utukufu wangu, Yesu ni maficho yangu, na chochote kile unachohitaji kiko ndani ya jina hili. Watumishi wa Mungu, haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi watu wamezungumza nini, haijalishi manabii wamesema nini, haijalishi ni mambo gani inapangwa, as long as jina hili umekuwa compact na jina hili, mambo itakuja na wewe utatajwa miongoni mwa yule mtu ambaye ni mjenzi mwenye akili, ambaye ajengi kiholela holela, anaangalia msingi na anajenga juu ya mawe, maana huwa anaelewa majira ya mvua, majira ya kipupwe, majira ya kikulukulu. Haya mambo ako nao, na anapojenga nyumba yake ajengi kulingana Vile watu wanasema, anaangalia msingi unakuwa ni msingi madhubutu. Anaenda kama Taveta, anachukua ngulunga na anahakikisha mafundi wanakaa na kukoroga na msingi unaanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina ile ni jiwe la pembeni. Kwa hiyo unapokaa ndani ya jiwe ile, mawe inapowekwa, mambo inapokuja, mambo machafu na mambo mabaya, as long as Yesu huyo ambaye ni jiwe la pale pembeni na uko ndani ya jiwe ile, fundi ambaye ni Roho Mtakatifu akija kuweka ile simiti kuunganisha, kabiro ikipita, wewe unaunganika na Yesu na nyumba hiyo imesimama madhubutu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni jiwe la pembeni. Na nyumba yote ambayo inakuwa controlled na jiwe la pembeni, na ile kamba inafungwa mwisho, yale mawe mengine kwa mtu ambaye hata ana ujuzi anakuja anapakia yale matofali yote, na anasimama hivi anaangalia laini, anasema hii yote iko laini, na anaweka simiti na anaenda laini nyingine. Hivyo ndivyo kanisa la Kristo lilivyo. We are not of ourselves. Tunajengwa na tumejengwa na tutajengwa na tutaendelea kujengwa na Yesu aliyekuwepo, Yesu ambaye yuko na Yesu ambaye he shall forever be himself.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina hili ni ngome imara. Wenye haki, na kama kuna wenye haki, wasio haki hawana sehemu katika jina hili. Jina hili wenye haki ulikimbilia. They run unto it and they are safe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili ni jina ambaye ni ngome imara. Ngome imara ni mahali ambapo kumejengwa na kumezungushwa ua na watu wako ndani, na ngome hiyo hawezi vunja. Jiwe hili ni ngome imara. Wakati mambo imekuwa ni machungu, mambo haiendi, Biblia ndani ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, jina hili lasema, jina hili ni asali ya nyuki katika mwamba. Asali ya nyuki mwambani. Jina hili ni asali ya nyuki mwambani. Wakati watu wanapokaa wanadhoofika, wanakuwa wanashindwa na kuwasha koo, jina hili ni maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile unachohitaji kiko ndani ya jina hili. Unahitaji ushindi, uko ndani ya jina hili. Ushindi tumepata kwa imani. Mbinguni tunaenda kwa imani. Katika jina hili kuna kile kitu tunachohitaji. Onyo ni kwamba usilitaje, tusilitaje jina la Bwana Mungu wetu bure. Tuzingatie. Umeona kuna makanisa mengine, kwa mfano sasa tunaendelea kujenga hapa, na Mungu atampa kila mmoja pesa hapa.
Amen.
Mungu atampa pesa kila mmoja atapata, tena si pesa kidogo. Hizi Bwana atatoa hapa.
Amen. Amen.
Sasa kitambo hicho Bishop asimame hapa na aseme, jamani, hapa sasa we want to raise 1 million shilling. Na hiyo pesa je, wow! Tukae na bishop na viongozi tuseme hii 20,000 wacha tuweke hapa kwa matumizi. That is manipulating God's people in the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Kunatakiwa kuwa na uwazi na watu wa Mungu wajue jina hili ambaye limetupatia kupumua. Jina hili hakika hatuwezi kushindwa tukiwa ndani ya jina hili. Ninajua umesikia majina mazuri na majina mazuri yapo, lakini Biblia yako inasema a good name is to be chosen. A good name is to be chosen. Sile majina tunaitwa na wazazi wetu. Majina hiyo wanatuita. Ukizaa mtoto mnakubaliana, tamzaa baba kama ni mtoto wa kiume kwanza, tamzaa mama kama ni msichana. Haya ni majina ya kujadiliana. Lakini choosing a good name, a good name is always to be chosen by him or her who knows the goodness in that name. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe unaposema katika jina la Yesu Kristo shetani toka, shetani atoki kwa sauti yako, anatoka kwa sababu there is power in the name of Jesus. Unapokemea pepo, mame pepo toka kwa jina la Yesu, pepo atoki kwa sababu Pastor Musyoka ana sauti nzuri. Pepo anatoka because there is Bwana barikiwe sana. Jina hili is to be chosen. Kwa watoto wadogo, watu wa middle age, we have to choose this name. Now we have to ask God on how to use this name. Wakati tukiwa ndani ya shida, tuambie Mungu suluhisho tuko nayo, tusaidie kutumia hii jina. Maana kuna watu wengine wamechagua jina hili, na kwa sababu walichagua kiolela holela, walichagua jina hili kwa kupendeza watu. Mwimbaji mmoja ameimba akasema, watu wamejikwaa na kuiacha imani. Wamejikwaa na mambo ya dunia na kuiacha imani. Watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu, leo si kuja kukwambia jambo liwalo lolote lile la kukushtua. Nimekuja kuambia hilo jina ambalo huwa unalitaja, hilo ndilo jina la kipekee na ndilo jina la kweli wakati wa shida, wakati wa maudhi, wakati wa taabu, wakati wa maradhi, wakati wa ukosefu wa chakula, wakati wa ukosefu wa fedha. Jina hili Mungu anasema, oh, silver and gold is mine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili jina ni jina ambalo limepita majina yote. Hili jina lina nguvu zake za kipekee. Hili jina linatisha. Maana hili jina mahali ambayo limetoka ni mahali ambayo uelewi. Kwa wale ambao wako shule, wamesoma mambo ya science, siku zote tukisoma physics and chemistry tunaambiwa kutoka hapa hapa na kanyaga kwenda kwa jua, it is 93 million miles away from here. Spencer anaweza kutuelezea, maana anakaa barabara. Anajua 93 million miles away from his planet. Yeye ndiye anaweza kutuambia. Akienda ile gari yake atatumia century ngapi? Maana yeye ana ujuzi wa kujua kilomita, gari yake ikienda kwa speed ile nzuri anakava 93 million miles away from here, ndiye tufika kwa jua. Na hiyo 93 million wanasayansi wasema hilo jua unaliona hapa ni mpira kama mpira wa kandanda watu wanapiga hapa uwanjani, ni mpira mmoja wa raundi kubwa. Na hiyo dunia, yaani hiyo jua mahali iko, unaweza chukua dunia yote. Nikisema dunia yote nasema the five continents, iwe ni Asia, iwe ni Africa, iwe na Australia, unaweza kuchukua 1,400,000 worlds na ukaiweka ndani ya jua na bado ukabakia na nafasi. Na hiyo ni taa ya Mungu ambaye ndiye anatumia kuradiate, kutoa mwangaza huko na kurusha hapa duniani 300,000 miles, it inatufikia. Hivyo ndivyo Mungu wako alivyo. Hivyo ndivyo hilo jina lilivyo. Jina hili ni jina lililo kuu, na ukijua kutumia jina hili utaanza kucheka barabarani, watu wamefikiri akili zako zimezibuka. Maana jina hili Mungu akiwa mbinguni anasema, yani mwenye haki wangu, hakika mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na ni kwamba wakati mishale inayopangwa kinyume chake, Mungu anasema nikiwa mbinguni nitacheka, maana nimeona mtu muovu akicheka na mwenye haki wangu, na mimi nikiwa mbinguni nitacheka. Jina la Bwana libarikiwe. Tena Biblia inasema, angalia mtu ambaye anaitwa a perfect man, a perfect woman, huyo mtu mwisho wake ni amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, ili jina ni lazima wewe mwenyewe as individual ujue kulitumia, nijue kulitumia, tuelewe kulitumia. Najua jina hili la Bwana linatumika, lakini wewe unalitumiaje jina hili? Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wakati ndugu yangu Mwabuganga anasema hapa, nilikuwa hospitalini na amekuja. Unafikiri shetani anafurahia hiyo? Umewahi kukasirishwa na mtu, alama anakasirika, anauma kidogo, utaniona, utaniona. Sasa atauma kidole akate, akisema utamuona. Shetani afurahii wakati mambo mazuri inafanyika. Na ni lazima tuelewe kiwango kikubwa kwamba shetani ni baba wa mikora.
Ile mikora unaiona huko, shetani ni baba wa mikora. Wale watu unaona hapa duniani wa uongo, usione kama watu ni waongo, yaani wale ni watoto wa baba wa uongo ambaye ni shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili jina la Yesu ni jina ambalo lina nguvu. Ili jina ni msaada uonekanao karibu wakati wa taabu. Umekuwa katika shida, umekuwa katika taabu, umekuwa katika mateso. Je, miongoni mwenu kuna mtu anayeumia? Kuna mtu ambaye aliye na magonjwa? Jina hili ni uponyaji. Jina hili linaponya. Jina hili linajibu. Maana kwa Kiebrania anaitwa Jehovah Rapha, God who healeth. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Choosing a good name is to be chosen. Nikatangulia kusema wewe unapotembea na unasikia mtu fulani, unasikia huyu ni Zakayo, wewe unaelewa nini? Inataka uelewe Zakayo ni mnyang'anyi na si huyu wetu. Unaposikia jina la Zakayo trace katika Biblia, Zakayo according to the Bible alifanya nini? Unapopita mtu anakuambia huyu mimi naona hata kama tumepanga mpango, lakini huyu mtu ni Tomaso. Wewe unamaanisha nini? A good name is to be chosen. A good name is to be chosen. Watumishi wa Mungu, kuna watu wanatumia jina la Mungu for their personal gain. Kuna watu wanatumia jina la Mungu kwa sababu ya faida zao. Na watu hao ndio kitabu cha Exodus 27 nasema Mungu anasema atawasamehe. That is the worst sin a man, a woman can commit. Using the name of the Lord in vain. Kwa kitu ambacho unajua hii ni akili yako unakoroga koroga ili watu waingie laini. God will hold you responsible. Na he will never forgive me or you taking the name of the Lord in vain. In fact, kwa Biblia ya Kiebrania haisemi, yani thou shalt not take the name of the Lord in vain. Kiebrania inasema thou shalt not carry the name of the Lord in vain. Ila Bwana barikiwe sana. Mungu atusaidie. Tunapokusanyika kama watumishi, kama wateule, tujue kwa kweli tuko mahala hapa na tunaelewa tunafanya nini. Nimetangulia kusema mtu anapotaja Judasi huwa unasikia huyu ni Judasi huyu. Huwa anatuma message gani? Ama mtu anasema Michael Jackson. Sasa hilo jina inaleta lugha gani? Unaposikia mtu anapotaja hilo jina, what you get in that name? Jina Bwana barikiwe sana. A name, a good name is to be chosen. Na namshukuru Mungu maana jina hilo tayari wewe umelichagua jina hilo. Ni kuweka mikono kifuani uone ushindi wa Bwana katika jina hilo. Familia yako inakuwa inaleta shida. Kuna mtu katika family ambaye anakaa kama ni kichwa ngumu, report him or her to that name. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umejikuta katika hali mbaya ambayo ni mbaya zaidi. Yule Yesu alionekana na adui, akauliza maaskari wake, fulani wewe ni dio wangu na wewe ni PC wangu, nje ni kwa nini tumetupa watu watatu na mumeongeza mtu wa nne? Huyu mtu wa nne ametoka. Watu wakainua mikono wakasema, mfalme tupa. Angalia vizuri mfalme, kama uko na vizuri. Na mfalme alipoenda akaangalia kwa bidii, maana hawa watu wameapa, watu huapa mpaka mtu anasema hatujatupa, ni wale wale anala. Mfalme nenda uangalie vizuri, hatuwezi. Mfalme alipoenda akachungulia, ni kweli anaona mtu wa nne. Na kwa sababu ameangalia vizuri akaona ule mtu wa nne, na mfalme mtu wa dunia akasema he looks like the son of God. Bila kutumiwa mwinjilisti, bila kutumiwa nabii, mtu mkatili aliyetupa watu kwa moto ili wateketee, akaona mtu wa nne, na huo mtu wa nne akageukia watu wake, ni kwa nini mmetupa watu nne na tumekubaliana watatu? Mfalme, angalia vizuri, hatuwezi kwenda kinyume cha sheria, maana unajua sheria katika nchi yako ni lazima inachukua mkondo. Angalia vizuri mfalme, nakusihi, angalia vizuri mfalme, nakusihi.
Mfalme akaenda akachungulia, akaona Shadrach, Meshach, Abednego. This fourth man anaonekana ni mtu ambaye sijui anaongoza pambio ndani ya moto. Oh, could be this person? Akaandika ndio akaambiwa jina la Bwana, na sauti yangu ikapaa mbinguni, ikapasua mawingu, ikapenya, ikaingia hekaluni na ikaingia masikioni mwa Mungu. Ndipo Mungu akainamisha mbingu, akaninyanyua, akaniweka juu ya mwamba. That is what that name can do. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina hili lina nguvu. Na jina hili si jina unafananisha kama pastor wako ati Pastor Musyoka. Mimi naitwa Pastor Musyoka kwetu ni Makueni. Lakini jina la Yesu ni jina tofauti. Na Yesu akija, aji Makueni, aji Taita, aji Kikuyuni, aji Ujaluoni. Yesu anakuja chukua David ambaye jina lake liko ndani yake. Hata Yesu akija kutawala, usione ule uovu unanena Nairobi, usione watu wanatembea uchi wakiwa Mombasa, kule Malindi Beach, usishtuliwe. Maana Yesu akirudi tena aji Nairobi, anakuja kukanyaga Jerusalem, the holy city of God. The holy city of God. Swali ni kwamba wakati tunapokutanika kanisani, mimi na wewe, are we reading the holy word? Swali la pili, are we filled by the Holy Spirit? Swali la tatu, are we singing the holy song? Jina la Bwana libarikiwe sana. Are we worshiping the Holy Son? Christ Jesus the Holy Son. Are we worshiping him? Dunia inapofika ndani ya kanisa kama hili, ni lazima tunapokutanika mahala hapa. Are we reading the Holy Bible? Are we filled by the Holy Spirit? Are we singing the Holy Song? Are we worshiping the Holy Son? Period, settled. Ila Bwana barikiwe sana. Hili ndilo swali ndani yangu na ndani yako, na tutakuwa safe. Maana David asubuhi anasema watakuwepo. Na Musyoka ukijifanya hapa unahubiri, si rahisi David kukuja kukusaliti, na si rahisi kanisa ile kukusaliti. Lakini David asubuhi alifungua maandiko akasema mtasalitiwa. And that is the word of God ambaye haitamrudia bure. Utasalitiwa, nitasalitiwa, tutasalitiwa, hata kutupwa nje kwa maeneo mengine, lakini ikiwa ni kwa ajili ya jina la Yesu, hatutakuwa na shida. Daudi anasemaje Zaburi ya 73? Nalikuwa karibu kuteleza na mguu wangu ulikuwa karibu kuteleza na kuingia mabaya. Nilipoangalia watu wabaya, mambo yao ni mazuri. Nilipoangalia afya zao ni nzuri. Nilipoangalia kula wanakula vizuri. Nikawa ninaingiwa na uovu. Na Biblia inasema do not fret for the evil doers. Lakini hapo chini nasema nalipoingia hekaluni pa Bwana, patakatifu pa Bwana, nikatafakari mwisho wangu, nikarudisha miguu yangu katika mwamba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, tuna jina ambaye limepita majina yote. Tuna jina ambaye dini zote za dunia zitainama. Tuna jina ambaye jina hiyo lilikataa na mambo ya kaburi. Jina hilo lilichukuliwa likawekwa ndani ya kaburi. Jina hilo akasema hapa kaburini si kwetu. Mimi ninatoka hapa kaburi. Yesu siku ya kwanza, ya pili na tatu, the Bible says akafufuka. Ili jina kaburi lilitapika jina hili. Na wale waliotutangulia, huyu ni Elijah, huyu ni Jeremiah, huyu ni Isaiah, huyu ni Buddhism, hao ni Wahindi. Watu hao wazidi walikufa kitambo wote na wakazikwa na mifupa yao imeozea ndani ya kaburi. Lakini Yesu wako na jina lake, kaburi walikosana na kaburi, akashinda kaburi, kifo na mauti. Na alipokuja pale msalabani akaangikwa, akavumilia, mkuki unakuja anadungwa, asemi mbinguni majeshi, Mikaeli wewe jemandari na komanda uko wapi? Maliza hao nkoo, maji katoka na damu, ukazaliwa, nikazaliwa. Yesu alikaa pale msalabani, na siku yake ilipofika hakukufa ni kwa sababu alidungwa na mkuka. The Bible says and he gave up the ghost, akaupeana uhai wake. Ndio nasikia ule wimbo na baba yangu, Ipokee roho yangu, Baba yangu, ipokee roho yangu. Yesu hakufa ni kwa sababu ya maumivu. Biblia yako inasema he gave up the ghost. Alikufa wakati Roho Mtakatifu anamwambia sasa unaweza kufa, maana mpango ni ule ule, mtego ni ule ule, haukai kaburini. Kaburini siku ya kwanza, ya pili, lakini kulingana huyu baba muumba mbingu na nchi alisema siku ya tatu utatoka kaburini. Na ndivyo ilivyokuwa. Hili jina ni jina ambalo lina nguvu. Na we are serving a mighty God. Hatutumikii Mungu ambaye ni Mungu wa kuyumbayumba. Tunatumikia Mungu ambaye shetani akivamia mtoto wako, hata kama una wasiwasi, mwambie shetani, toka ndani ya mtoto wangu.
Amen.
Na ukiangalia mtoto labda alikuwa anageuka geuka, utashinda. Kumbe shetani ametoka na kwenda kusimama huko kwa mlima wa Sagara. Asingojee neno la pili. Unajua watu wanasikianga hii kitu kinaitangwa bottomless pit. Bottomless pit kwa Kiswahili ni nini? Bottomless pit ni nini? Cyprian. Symbol ni shule ya mwisho. Which means wale watu ambao walitupwa ndani ya hiyo shimo 1901 bado wanashuka na hawajafika mwisho. Wale watu ambaye tangu tuseme walikufa, ai, tuna memory, tunakumbuka babu yetu alikufa, sasa huo ni anniversary. Kama roho yake haiko na Mungu na alitupa ndani ya shimo, up to date bado kanashuka. Anashuka. Maana yake Biblia inasema shimo lisilo na mwisho. Mwai kuota ndoto saa nyingine, yaani ukiota shetani na kuletea ndoto nyingine kuleta, unaona, yaani anatemeka, anakuonyesha maana unakwenda kuanguka mpaka roho ina. Na watu wengine hawafi kwa sababu ni wagonjwa. Ndoto mbaya na za kutisha huwa zinakuja na mtu anakufa kwa ndoto. Tunasema, ai, tulikuwa naye jana atakuwa mgonjwa. Maana ameletewa ndoto ya kutisha kwa sababu ya kukaa nje ya Yesu. Ameletewa ndoto ya kutisha akashtuka mpaka moyo ukasimama. Tunasikia hakuwa mgonjwa tena, alikuwa hata jana tulikuwa naye, alikuwa anapiga story. Mambo kama haya ni lazima tuingie katika ulimwengu wa kiroho na tupate kuelewa. Jina la Yesu ndiye jina linakulinda wakati unapolala. Maana Mungu anasema nitatuma malaika wa kutangulia. Wewe unalala kitandani mwako, unalala, kumbe malaika wako hapa. Anaambia shetani, kama wewe ni mwanaume jaribu kuleta ndoto mbaya ndio ujue. Na unalala. Jana kulinyesha mvua kubwa. Kivipi? Hata mimi sikusikia. Na nilo hodi, maji ni mengi hapa. Sikusikia hata. Ulikuwa katika ulimwengu gani? Malaika wanakulinda, maana Mungu anasema I will charge angel before you, wakulinde unapolala, unapoamka, unapotembea. Tutakapoelewa jina hili, hatutadanganyika na yale mambo David amesema asubuhi kwamba wamama waombe, hiyo isiwe ni siku ya mnyonyesha. Maana siku kutaharibika, unatoka nje, labda choo yako iko nje na wanaenda kujisaidia, inaanguka mvua ya mawe na radi na pa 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 kata, miti inaanguka na kila kitu. Nitapitia wapi ninyonyeshe mtoto wangu? Maana siku hiyo Biblia inasema siku hiyo itakuwa ni siku mbaya ambaye haijawahi kuweko tangu nyakati za nyuma. Shukuru Mungu maana unasikia vitu ambavyo vinakuepusha na zile hatari zinazokuja. Hii dunia itaharibiwa. Hii dunia itaharibiwa. Na watu wataharibiwa. Na watu ajifundishangi kutokana na ule Biblia inamuita tajiri mpumbavu. Wale watu ambao ni matajiri, lakini Biblia inasema kuna tajiri mpumbavu, yaani tajiri mjinga, tajiri ambaye hana haki. Alipoambiwa na Mungu atumesema nini? Sasa sina shida. Shamba yako hata hapa mimi ndiye wa pekee. Shamba hii hata sasa hii nitaweka ghala zangu zitavunjika. Sasa kuanzia sasa moyo wangu kula kunywa. Mungu kwa hasira zake akamwambia, sasa leo hii roho nitaichukua, hii vitu taona vitakuwa na nani. Na hivyo ndivyo tajiri mpumbavu alivyokaa. Jina ili la Yesu, na Mungu ni mwenye wivu. Mungu ni mwenye wivu, na wivu wa Mungu ni mkali kuliko wanadamu. Ikiwa mwanadamu wa kawaida kama Emmanuel hapa anakaa hapa, alafu aone akute mwanaume mwingine anakaa hivi anazungumza na mke wake hivi. Yaani message atumwa, Kuna mambo inaendelea kwa sababu kuna roho ya wivu. Huyu mtu anaambia mke wangu nini? Anaambia mke, yaani Biblia inasema mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu na sitashiriki utukufu wangu na watumishi wa Mungu. Ili jina la Mungu ni jina ambalo lina nguvu. Unapofanya biashara usistuliwe na watu wanaenda kinyume cha biashara yako. Unapoona watu wanaosha mikono kwa ajili ya watoto usishtuliwe. Tuma hilo jina, simama na hilo jina na waambie Mungu aingilie kati.
Amen.
Watumishi wa Mungu, hili jina ni maombi yangu, likajiandike katika moyo wako, likajiandike katika mawazo yako, likajiandike katika kila jambo.
Amen. Amen.
Jina hilo likawa vile vile nasema, unapopita si wewe ukiambia watu mimi ni fulani, wewe ni barua inayosomeka. Unapita mahali ukaenda kutomekea, mgongoni kunaandikwa mwenye haki wa Mungu, a righteous of God. Watu wa dunia wakakutafuta kwa mambo yale ya dunia hii, wakutafuta kwa zile dhambi ndogo za microscopic glass, wakutafuta wakukose. Maana jina hilo lina uwezo wa kukukusanya na kukufanya kile Mungu alichokusudia uwe.
Amen.
Dunia hii ina magonjwa, dunia hii ina maradhi, dunia hii ina fitina, dunia hii ina kila mambo mabaya, lakini katika jina la Yesu tutafika.
Amen.
Jina hili will take us where we are supposed to be.
Amen.
Jina hili katika mateso, hata hawa tunaokufia leo, Bwana atawaziba.
Amen.
Kama jina hili lilitumiwa mtumishi wa Mungu Elia, na Elia akaambiwa mfalme amesema ushuke, naye akasema if I be, sikilize, if I be a man of God, let fire come of heaven and consume you. Moto ukashuka na ukawateketeza. Hilo jina si jina la kawaida na si jina la dini, maana Yesu hakuleta dini na Yesu hakutaja dini. Yesu alikutana mambo mengi. Yesu alienda Yerusalemu, alipokuwa akisema tutatupwa nje ya na makasinagogi, hakusema yeye alikuwa anasema mimi ni mfano, maana nimeingia Yerusalemu ndani ya sinagogi moja nikaponya mama moja aliyekuwa amepinda namna hiyo, watu wananuna nuna, unaponyaje siku ya Sabato? Yesu akauliza, je, huyu si binti wa Ibrahimu anastahili kuponywa ili mjue mwana wa Adamu na nguvu? Ule mama akaambiwa nyoka, akanyooka. Walipotoka hapo nje, kama vile unaweza toka hapa, wakaanza kuambia Yesu, hebu hata kama umehubiri, hata kama umeponya, hii hekalu unaiona. Hebu angalia hii mawe, hii hekalu, dunia yote hii ndio hii. Yesu akaumwa ndani ya moyo wake akamwambia, hii siku zinakuja ambaye hakuna jiwe itakayokubalika kuungana hizi. Siku zinakuja ambaye itaharibiwa. Yesu akafa mwaka wa 70 AD, AD means after the death of Christ. Kukatokea jamaa moja anaitwa General Titus kutoka Rome, akabomoa kanisa lote la Yerusalemu na Wayahudi wote wakaenda utawanyikoni. Ikatimia ile neno Yesu alikuwa anasema. So nyakati hizi ni nyakati mbaya, na ni nyakati unatakiwa ujue ile jina. Kanisa hilo lilienda chini na wale walikuwa na Yesu, sisi hatuna bahati kama hao. Thomas mwenyewe amekaa chini na Yesu, kama Yesu akiwa pasta wake akiwahubiria wanafunzi, Thomas akiwa ni mshirika, lakini akamwambia Yesu alipokuwa akamwambia, mimi siwezi kubali kama mpaka niingize mkono. Na mtu amekaa na Yesu miaka 3.5, ameona miujiza ya kila namna. Yesu ameona mambo. Na aliposema mtatupwa ndani ya sinagogi, Yesu ndio wa kwanza kutupwa ndani ya sinagogi, akatupwa nje. Na masinagogi yale yote ambayo inafundisha vitu ambaye ni kiolela holela. Tunaishi nyakati ambaye watu wanafundishwa kucompromise na dhambi, lakini wasitubu. Dhambi iko ndani ya mtu, lakini you are taught on how to compromise with the sin. Tumeitwa tuhubiri neno la Mungu without apology. Na tuko hapa ulimwenguni kuradiate no. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Na if we are not radiating that light, we are good for nothing. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni maombi yangu jina hili likae ndani yako. Na manabii wa uongo tuombe waje wengi, maana hakuna nabii atakayefua dafu mbele yako. Kivipi sasa? Hebu tusimame.